Jengo la kituo cha radio cha kwanza Tanganyika cha Sauti ya Dar es Salaam, Voice of Dar es Salaam, ambacho kilianzishwa enzi za ukoloni na kuruka hewani Julai 1, 1951 ila kilisikika Dar es Salaam tu. Jengo hilo lilikuwa mtaa wa Kichwele, Uhuru, jirani na Karume kilipo kiwanda cha bia hivi sasa. Baada ya uhuru mnamo mwaka 1961, Shirika la Utangazaji Tanganyika lilianzishwa na kuanza utangazaji katika eneo la Pwani. Mnamo 1964 baada ya Tanganyika na Zanzibar kuungana, Radio Tanzania Dar es Salaam ilikuwa kituo pekee cha Radio Tanzania Bara. Sekta ya utangazaji wa redio ilianza na teknolojia ya analojia ambayo iliruhusu njia moja tu kwa masafa. Teknolojia ya kwanza kutumiwa ilikuwa ni ya mawimbi mafupi, shortwave, ambayo ilianza kutumika mwaka 1950 hadi mwishoni mwa miaka ya 1990 ambapo Radio Tanzania Dar es Salaam RTD ilikuwa na vituo viwili vya usambazaji, kimoja Mabibo kwa huduma za nje, kingine barabara ya Pugu. Kwa vituo hivi viwili redio ilienea nchini kote na nchi nyingine jirani. Mwanzoni mwa miaka ya 1980, RTD iliingiza teknolojia ya matumizi ya masafa ya kati medium wave MU inayofanya kazi kutoka masafa ya KHz 531 hadi KHz 1611 kwa kuweka vituo 8 vya utumiaji wa masafa ya kati. Vituo hivi vilikuwa Dar es Salaam, Dodoma, Arusha, Mtwara, Ruvuma, Mbeya, Kigoma na Mwanza. Mnamo Julai 1, 2007 RTD iliunganishwa na televisheni ya taifa TVT na kuwa Tanzania Broadcasting Corporation TBC. Mapema katika miaka ya 1990, utangazaji wa masafa ya FM uliingizwa nchini Tanzania ukiwa katika kanda ya E ya bendi ya VHF Band E, ms.875 ondoa .180. Ufunguzi wa sekta ya utangazaji kwa wafanyabiashara binafsi uliwavutia watoa huduma wengi. Hii ilisababisha upungufu wa masafa hasa katika miji mikubwa. Hadi sasa kuna watoa huduma zaidi ya 254 wa redio walio na leseni nchini. Ujio wa intaneti na teknolojia ya kidijiti umefanya utangazaji kuenea zaidi ya redio na televisheni za awali. Na kufikia mwaka 2023 Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA ilitoa leseni 324.